Kipindi hewani ni Fema Radio Show na kama kawaida yetu uko na mimi IK the host pamoja na mshikaji wangu hapa pembeni.
Yes, Isa.
Yeah, so mada ya leo ni mitandao ya kijamii, umaarufu na ngono. Lakini msimu huu wa 13 tunaongelea zaidi afya ya uzazi pamoja na ujinsia kwa ujumla.
Na hiyo ndio maana tumeamua mitandao ya kijamii tuiweke katika engo hii ya umaarufu na ngono. Tutakueleza kwa undani zaidi tumemaanisha nini tukisema umaarufu na ngono, lakini kikubwa zaidi ni uelewe tu kwamba hii ni Fema Radio Show na unatusikiliza, unaweza kuwa unatusikiliza kupitia boresha.online au kupitia YouTube channel ya Femina Hip.
Yes.
Cha kufanya ni kama unatumia YouTube channel basi usisahau kusubscribe ili mradi kipindi kingine kikija tu unakuwa wa kwanza kujua kwamba ese mzigo upo pale tukasikilize.
Kabisa. Usikose. Yeah, na mitandao ya kijamii sasa unajua imekuwa sehemu ya maisha sana ya vijana sasa hivi.
Ni kweli.
Lakini pia sio wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii, lakini tafiti zinaonyesha asilimia kubwa sana ya vijana wapo katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii.
Ni kweli kabisa. Na tunapozungumzia matumizi ya mitandao ya kijamii, yale matumizi yanatofautiana kulingana na dhamira ya mtu au mazingira na vitu mbalimbali.
Yeah.
Lakini kikubwa tu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba matumizi haya yanaweza yakawa yanatujenga au yanatubomoa.
Au kutubomoa kabisa.
Kwa hiyo kwenye upande mzuri ni kwamba tunatumia kupata fursa, kupashana habari, kuwasiliana, lakini ukirudi upande wa pili wa shilingi huku kidogo kuna mushkeli wanasema.
Inakuwa kidogo sio mazuri.
Kuna baadhi ya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kujipatia umaarufu kwa namna ambayo sio nzuri, pamoja na kujipatia zile connection kwa ajili ya masuala ya ngono.
Umaarufu.
Sasa hapo ndo nataka tu
Yeah, maana sasa hivi kuna msemo kwamba vipi una connection unayo? Yeah.
sasa hapo nataka tukae hapo tuzungumzie vizuri. Tukizungumzia mitandao ya kijamii kwenye hii engo ya umaarufu na ngono, tunamaanisha nini?
Na ngono.
Namna gani ambavyo tunatakiwa tutumie mitandao ya kijamii na namna gani ambavyo tukitumia mitandao ya kijamii kwenye upande huu inaweza ikatuathiri maisha yetu. Ila vizuri zaidi ni kwamba tutapata experience au uzoefu kutoka kwenye story ya Jipange.
Jipange pamoja na jembe wetu kama kawaida yetu.
Lakini Jipange story yake inaweza ikawa ina utofauti kidogo kwenye masuala ya umaarufu na ngono, lakini zote ni athari ambazo tunaweza tukazipata kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Sasa tutasikia yeye ilimchanganya vipi na akafanya nini.
Kivipi yani? Yeah.
Story kamili hii hapa. Vijana wengi huvutiwa na mitandao ya kijamii. Kila aliyepo huko ana sababu yake, japo wengi sababu zinafanana. Kuna wanaoingia kwa ajili ya kutafuta marafiki wapya, kuna wanaoingia ili wafahamike, wapate umaarufu, wapo wanaofanya biashara, lakini wapo wameingia tu kwa sababu ya rafiki zao wamewaambia, mbona kila mmoja yupo huku kasoro wewe tu. Huu unaitwa msukumo. Deo ni miongoni mwa vijana walioingia kwenye mitandao ya kijamii kutokana na msukumo wa marafiki. Walimwambia kuwa anaachwa nyuma. Inawezekana ni kweli alikuwa anaachwa nyuma, lakini yeye mwenyewe anasema hakuwa na mpango huo mwanzoni. Anasema mwanzoni baada ya kuingia ilikuwa raha tu, kila kitu kilikuwa poa kabisa. Aliamini kweli alikuwa anaachwa nyuma.
Kwa hii mitandao ya kijamii kwa rahisisha sana ya mambo. Alafu ukiachana nayo kuna shule za watu wengine tulikuwa hata hatukutani nao kabisa. Lakini kwa mitandao ya jamii mnakutana nao. Unajua kuna mambo ya memo si nini mnatumiana tu, lakini yani huku hivi mahusiano sasa mnaongeza inakuwa poa.
Yeah, mnatumiana. Anasema alianza na Facebook, kisha WhatsApp. Alikuwa akitumia kuwasiliana na washikaji na kadhalika. Lakini ikaja Instagram, wengi waliingia huko. Mtandao huu ndio ukaja kubadili mchezo, ukawa ni zaidi ya mtandao wa kuwasiliana na kuungana na washikaji tena.
Sasa Instagram inaacha kuwa tu mtandao wa kijamii, inaanza ingekuwa kwa lifestyle sasa. Kipindi hicho kila mtu anajaribu kufuata followers.
Yeah.
Tumefanya sana. Waarabu wengi. Kwa hivyo
Waarabu walifanyaje?
Waarabu kivipi?
Waarabu wengi unapata followers wengi afu wengi Waarabu.
Yeah. Lakini Waarabu.
Kwenye DM yani ni kwani sasa muda mwingi sasa baadaye
Unaweza sio relevant kabisa. Sasa kwenye followers mlikuwa mnatumia tekniki gani kuvuta followers mpaka wanakuja Waarabu?
kutafuta followers? Mimi binafsi kuna ile follow and follow. Una follow watu wengi afu baadaye unakuja una follow.
Wanapunguza kimya kimya.
Sasa kuna watu walikuwa wanatumia hadi applications. Kuna applications za kuongeza followers.
Za kuongeza, yeah.
Kwa hivyo sasa inabadilika sasa, natoka kwa kwenye application tu kawaida ya kuongea na watu au nini. Kwa sababu kule sio kwenye kuongea tena, sio kama Facebook na WhatsApp.
Yeah.
Kwa kule sasa inaacha sasa kuwa kwenye kuongea, sasa inaingia kwenye lifestyle sasa, show off nini.
Ni show off, show off sana. Kiujumla akaanza kufikiria mengi kuhusu mitandao hii. Alikuwa na marafiki lakini si watu wa karibu. Alikuwa na orodha ya namba lakini si watu waliowasiliana nao. Hakuwa na mtu aliyeweza kumweleza mambo yake kiundani. Alikuwa na marafiki hewa. Mbali na hapo, uwezo wake wa kupangilia muda ulishuka. Akawa anatumia muda mwingi sana kwenye Instagram na kuacha mambo mengine ya msingi zaidi. Alichukua maamuzi gani?
Siku hiyo nilikuwa tu nimekaa, ilikuwa usiku. Nimekaa tu, nilikuwa sina issue yoyote ya msingi. Kwa nilikuwa nakaa nao haikuwa hapo. Nilikuwa nakaa nao walikuwa wameenda kuna harusi. Sasa nimekaa nibaki mwenyewe, nimekaa na hisi kuna kitu kilikuwa kimetokea siku hiyo. Kwa hiyo nilikuwa sijisikii vizuri. Nilikuwa sijisikii vizuri kabisa. Yaani sio mwili, nilikuwa tu, yani nilikuwa na mambo mengi kichwani.
Yeah, yani
Sasa nikaa napitia contacts za watu wa kupigia. Nikaangalia kwanza, nikaangalia WhatsApp, nikaangalia hamna mtu. Nikaacha pale, nikaenda kwenye, kama unataka uangalie kwenye chats, Nikaangalia recent chats, nikaona kwanza hamna mtu, nikarudi kwenye contacts zangu. Nikaanza kuanzia moja kabisa, A hadi Z. Nikakosa mtu wa kumpigia, yani yule mtu ambaye ningeongea naye hicho kitu. Sio tu mtu wa kumpigia kawaida, watu wa kupigia hapo. Sema nikakosa mtu wa kumpigia kuongea naye kile kitu.
Mtu wa karibu.
Ile kitu ilinikera sana. Yaani nina Instagram, nina Facebook na WhatsApp, nakosa mtu wa kumpigia kuongea naye shida moja. Basi hapo ndo nikaona kumbe hamna umuhimu tena. Nikafuta, nika deactivate account yangu Instagram, Facebook, WhatsApp pia nikafuta.
Alijitoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ilikuwa ni zaidi ya hayo alitueleza hapo. Lipo lingine lililokuwa likimsumbua sana pia.
Kuna ile unataka, lazima kila mtu anatamani zaidi, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kule kuna zaidi. Aise, kuna zaidi, kuna kidogo, kuna kila kitu.
Ndio.
Hasa muda mwingine unakuwa mimi kusema kweli nilikuwa navutiwa kuangalia kitu ambacho sina, unakuta unaangalia vitu ambavyo huna. Hasa hivi hapo vinakupa, unajua kuna kitu una spend kichwani kwamba nitanunua kitu fulani, nitanunua kitu fulani, alafu havitokei.
Yeah.
Hiyo kitu inakia disappointment kubwa. Yaani unaangalia vitu fulani kichwani kwako, unajua kabisa hichi kitu nitakuwa nacho, nita nini, alafu it never happens. Yaani itokee hicho kitu. Ilikuwa inanikera sana. Na kila siku inazidi kuongezeka. Unaona kama list fulani inazidi kukua, inakuwa, inakuwa, inaongezea vitu kichwani, kana nikera.
Ukiniuliza mimi nitakwambia Deo alichukua maamuzi sahihi kabisa, tena sana. Kuwa mtandaoni ni kama kuona ulimwengu wote wakati mmoja, ukiwa hapo hapo ulipo. Unaona vitu unavyovitamani, mahali unapotamani kwenda, au watu unaotamani kuwa karibu nao. Lakini kulingana na uhalisia, huwezi kufanikisha matamanio yako. Hii ni miongoni mwa sababu za baadhi ya watu kuanza kutumia mitandao hii vibaya, kuishi maisha bandia, au baadhi wameenda mbali zaidi mpaka kutafuta umaarufu kwa njia zisizo sahihi. Kama alivyosema, walikuwa wakitafuta followers. Hiyo inaweza kwenda mbali zaidi kiasi cha baadhi yao, hasa wasichana, kuanza kutumia miili yao kuvutia watu. Watu waje na pesa, pesa itimize matamanio. Lakini hata wavulana wapo pia wanaofanya hivyo, kutafuta majimama. Ni kweli nakwambia. Hii ni hatari sana. Ni bora kukimbia mapema kuliko kutumbukia huko. Ni kweli kuna vitu utakosa, njia zako za mawasiliano zitabadilika. Lakini ukiona mitandao inakuchanganya, fanya kama Deo, jipange vizuri, tafuta kitu rasmi cha kufanya, kisha rudi ukiwa na matumizi chanya ya mitandao hii. Mitandao ina faida nyingi sana kama tukielekeza matumizi yake upande chanya.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Jipange wetu aliamua kuacha kutumia mitandao ya kijamii ili yeye aweze kupata amani ya moyo wake. Hivyo basi hata pia na yeye pia kama kuna kitu ambacho unakifanya kinakupa maumivu, ni vyema pia ukaamua kukiacha ili pia uweze kupata amani. Tuende kwenye break fupi, tukirudi tutakuwa na ule muda kwenda kumsikia Jembe, atakuwa na mawili matatu ya kuja kutueleza.
Licha ya mada ya leo, ni muhimu kufahamu kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya Corona ili kuchukua tahadhari na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.
Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yatokayo puani, yani kamasi.
Dalili za ugonjwa huu wa virusi vya Corona ni homa, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, vidonda kooni,
Kikohozi, kuumwa kichwa pamoja na mwili kuchoka. Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa huu wa Corona, piga simu namba 199, ni bure kabisa. Pia fuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Elimu ya Afya, Instagram Elimu ya Afya, Twitter Elimu ya Afya, YouTube Afya TV Online.
Jikinge, wakinge wengine, Corona inazuilika.
Ya leo ni muhimu kufahamu kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya Corona ili kuchukua tahadhari na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.
Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya Corona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kwa dawa ya kutakasa mikono.
Epuka kusalimiana na watu kwa kushikana mikono.
Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya.
Epuka kugusa macho, pua na mdomo.
Kaa mbali angalau mita 1 au mita 2 na mtu mwenye homa au kikohozi au mwenye historia ya kusafiri maeneo ya ugonjwa huu.
Epuka misongamano au mikusanyiko.
Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa huu wa Corona, piga simu namba 199, ni bure kabisa. Pia fuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Elimu ya Afya, Instagram Elimu ya Afya, Twitter Elimu ya Afya, YouTube Afya TV Online.
Jikinge, wakinge wengine, Corona inazuilika.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Okay, na huu ndio muda ambao umefika, wengi tulikuwa tunausubiria kwa hamu, wapenzi wasikilizaji. Yes, Jembe, tuko na nani tutakwenda kujua muda si punde, atakwenda kujitambulisha, ni influencer wa social media. Naomba nisongee mengi sana Isa, tumkaribishe tu.
Karibu sana mwana.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Pasco Masalu.
Yes.
Natoka kwenye kampuni inaitwa Elimika Weekend.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya ni kuelimisha jamii kupitia mitandao ya kijamii.
Kwanza hongereni sana kwa juhudi ambazo mnaziweka na matokeo tunayaona.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Yes. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe ni mtu sahihi kabisa kuzungumzia hili, lengo la kipindi hiki ni kuelimisha vile vile kama mnavyofanya nyinyi, kuelimisha hasa hasa vijana, ndio walengo wetu, vijana wenzetu, kuhusu masuala ya mitandao ya kijamii.
Sawa. Sawa sawa, sawa sawa.
Na tukizungumzia hilo hasa hasa linapokuja swala la namna gani ambavyo vijana wanatumia mitandao ya kijamii, kuna wengine wanatumia kidogo njia namna zinaleta utata, wengine wanatumia vizuri.
Yes. Kabisa. Yeah.
Sasa kabla tujaenda mbali, nataka tuelewe watu wanavyotumia mitandao ya kijamii, wanaposti vitu, umeona huo wanakuaga na dhamira gani au wanatafuta nini hasa kwa mtu kutumia mitandao ya kijamii?
Yeah.
Tuanzie hapa.
Mitandao ya kijamii hadi mtu kufikia anatumia, kuna vitu vingi ambavyo vinamsukuma.
Yeah.
Kitu kikubwa cha kwanza ni watu ambao wanajumuika na huyo mtu, kwamba anaona labda marafiki zake ama ndugu zake wanajihusisha mitandao, basi na yeye anakuwa kwa mitandao ya kijamii. Wengine wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kazi, kwa hiyo wanaweka kazi zao mtandaoni. Wengine wanatumia mitandao ya kijamii kama tu moja ya fashion, kwamba tuendane na maendeleo ya kasi ya teknolojia.
Dhamira ya kipindi hiki tunataka tuzungumzie namna ambavyo vijana wanatumia mitandao ya kijamii kujipatia umaarufu, lakini wengine wanatumia mitandao ya kijamii ili kujionyesha, kujiexpose, mwisho wa siku wapate watu ambao wanakuwa nao katika yani kwenye, naweza sio mahusiano, naweza kusema mahusiano.
Kuonyesha mahusiano.
Kuna wengine kama wana Uswahilini kule wanaita kudanga, ndio tunakuja kuzungumzia kama wanajionyesha ili wapate watu ambao watawanunua ili wafanye nao mapenzi.
Yeah. Kwa muda fulani. Yeah.
Na sasa tuje kuzungumzia hapo. Kwa hiyo hili swala kwa kijana lina muathiri vipi na anaweza akabadilisha vipi ili aitumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya hii dhima nzuri ambayo wewe umegusia pia kidogo.
Ni kweli hii kama ulivyosema ni changamoto kubwa, kwa sababu hata serikali pia imejaribu kuingilia kati. Ndio maana tuna sheria ambazo zinazungumzia masuala ya matumizi ya mtandao, kwamba kuna baadhi ya content dhima ambazo huruhusiwi kuziweka, na kama ukiziweka basi unaweza ukachukuliwa, sheria inachukua mkondo wake.
Yeah. Sheria yeah.
Kwa hiyo hii kwanza tupongeze serikali kwa hatua hiyo nzuri ambayo inafanya, kwa sababu kama content hazipangiliwi kitaifa, basi lazima madhara yake yanakuwa makubwa.
Hatua hiyo ambayo umechukua.
Kweli kabisa.
Lakini madhara hasa ambayo tunaona kwa watu ambao wanaweka content ambayo sio nzuri, I say content labda tunasema kama hizo za kudanga na nini, watu wanatafuta watu kwa ajili ya mahusiano na nini, zinaleta madhara makubwa.
Yeah.
Sasa hivi tuna kitu kinasema ukatili ndani ya mtandao. Oh, kuna kitu cyberbullying, kuna bullying kama bullying yenyewe, unaona ile violence ambayo inafanyika ndani ya mtandao, kwamba mtu na inatokea sana kwa watoto wa kike wengi ambao wanajituma na maumbile yao wanaonyesha, watu wanaanza kuwasema kutokana na maumbile yalivyo na nini, kila mtu anaanza kutoa kasoro pale na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sasa Badala ya yule mtu kupata kile anachokitafuta kwamba tu apate likes na nini, sawa atakuwa maarufu, lakini anakuwa maarufu kwa ubaya.
Kwa ubaya,
Unaona? Kwa hiyo inakuwa kwake ni negative aspect badala ya kuleta matokeo chanya.
Sasa hapo hapo kuna mtu ambaye utakuta anaposti, labda anaposti picha yuko nusu tupu au tupu, lakini mtu mwingine anajaribu kumkosoa labda kwamba hii mbona haijakaa sawa, inakuwaje? Mtu utetezi wake anakuambia bando langu, simu yangu, nimepiga picha mwili wangu, yani wewe shida yako nini? Hii kijamii inakaaje?
Fanya wanipita kama
Unajua, mimi huwa napenda kusema maisha ya mtandao kwa asilimia kubwa yanaakisi maisha ya kawaida ya nje ya mtandao.
Okay.
Kwa manake kama mtu unaweza kufanya kitu kwenye mtandao basi uweze kufanya na kwenye maisha ya kawaida.
Kwenye maisha ya kawaida.
Sasa kama huwezi kukaa nusu uchi kwenye maisha ya kawaida, kwani ukae nusu uchi kwenye mtandao bwana?
Mtandaoni.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kama huwezi kutembea na nguo za kuogelea barabarani, kwa nini utuonyeshe kwenye mtandao? Kwa hiyo nadhani ni watu tu kushindwa kuelewa, na pia ni kuiga tamaduni ambazo haziendani na utamaduni wetu wa Kitanzania, utamaduni wetu wa Kiafrika Mashariki, utamaduni wetu wa Kiafrika. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba wafanye nini kwa wakati sahihi na kipi ambacho kweli kitanufaisha jamii na pia kitanufaisha maisha yao, kwa sababu mwisho wa siku hawa ndio baba na ndio mama wa miaka ijayo.
Ni kweli kabisa.
Na kama tu nikujuze kitu kimoja kwamba tunasema wanasema hizi online footprints hazifutiki, yani zile alama, tusemaje kwa Kiswahili, alama za mtandaoni, kila unachokiweka hakiwezi kuondoka, kitabaki milele.
Kabisa, hazifutiki. Kitabaki milele. Yeah.
Kwa hiyo mtoto wako ataona, mjukuu wako ataona, nani na nani ataona, na pia inakuwa aibu kwako vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni jambo tu la watu kushindwa kuelewa kwamba nini wafanye kwa wakati gani.
Sasa tuje hapo nini wafanye. Tumalizie hapo.
Maana naona Pascal unaongea mwenyewe, unajipa swali mwenyewe. Tuendelee sasa.
Naona najipa maswali.
Ehe.
Sasa vitu vya kufanya vipo vingi, lakini kama nilivyokuambia mitandao ina athari sana.
Kabisa.
Mimi nakumbuka nilianza kufikiria kuleta hii platform ya elimu baada ya kuwa mmoja wa waathirika sana wa kutumia mitandao. Kwa sababu nilikuwa napoteza muda mwingi badala ya kusoma nikiwa chuo, natumia huo muda kuangalia watu maarufu wanafanya nini, nikaposti, utalike, utaendelea kutazama pale na nini.
Nini kaposti, fanya nini? Yeah.
Kwa hiyo nilipoteza muda mwingi sana. Hadi baadaye nikaja kugundua nikasema, kumbe muda naopoteza naweza kaubadilisha ikawa muda ambao
Ni kitu cha maana.
Yeah.
tukafanya kitu ambacho kinaleta mantiki kwangu binafsi, lakini pia kwa jamii.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza, hata kama kitu kinakuwa na manufaa kwako pia, lakini bado epuka ule uraibu wa mtandao. Sababu inawezekana okay unafundisha, lakini hautakiwi kila muda wewe kuwa kwenye mtandao, sababu inabidi pia ufurahie maisha ya kawaida na nje ya mtandao.
Yeah.
Kwa
Tumeongelea athari za kutumia mtandao wa kijamii vibaya, na labda sasa hivi wangependa kujua au tungependa pia kujua faida za kutumia mtandao wa kijamii vizuri, kutumia fursa mtandaoni.
Fursa fulani hivi.
Yeah.
Fursa ziko nyingi, ziko nyingi sana. Na moja ya fursa kwanza ni kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa watu wanaotafuta ajira, mazingira mazuri ya kuajiriwa. Kwa sababu siku hizi mtu haajiriwi tu, yani lazima kuangalia mtandaoni.
Okay. Ni kweli kabisa.
Mtandaoni.
Lakini pia kuweza kupata fursa mbalimbali za mahusiano ya kimataifa. Kwa mfano mtu anataka uende kusoma nje, ama mtu anataka uende kwenye mkutano fulani nje, wanakutumia na wanakuambia kabisa andika mtandao wako wa kijamii, Facebook, Twitter, Instagram.
Okay.
Ukiingia tu kwenye form lazima utambue uandike hivyo. Kwa hiyo pia kama utakuwa unatumia mtandao vizuri, basi fursa zinakuwa zimefunguka.
Okay.
Lakini pia fursa zingine ni hata unapokuja kuomba, kwa mfano unaomba wahisani na vitu kama hivyo, bado wataendelea kuangalia nini unaandika nini.
Mitandao ya kijamii inafanya.
Lakini fursa nyingine pia tunapokuja kufanya mambo ya pasi za kusafiria, visa hizi na nini, bado pia wataangalia mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi sana na tunabidi kweli kuzingatia.
Kutumia mitandao. Aidi, mna lolote au tumalizane naye?
Tumwache apumzike, tumeshamalizana naye.
Na muda wa kazi huo, anapumzikaje sasa?
Muda wa kazi, unajua.
Asante sana brother.
Mimi nashukuru sana.
Poa poa.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Jembe mtaalam, yeye amegusia mambo mengi sana kuhusu suala la mitandao ya kijamii.
Yeah.
Amegusia matumizi mabaya ambayo yanaweza akatuathiri, akatuharibia CV zetu, lakini pia amegusia namna gani ambavyo tunaweza tukatumia vizuri. Kwa yale matumizi, labda kuna mtu anatumia kama tulivyosema awali kwamba kwa ajili ya kupata umaarufu, labda anaposti picha za ajabu ajabu ama anaandika vitu ambavyo sio sahihi, sio vya maadili, au labda tunaweza tukasema anajiuza mtandaoni, maana wapo hizo kesi zipo.
Yes. Maarufu. Yeah.
Hizo zote sio njia sahihi za kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lazima tubadilike hapo, au unasemaje Irene?
Yeah, ni kweli, sababu pia ujue siku hizi imekuwa kwamba Instagram yako ni CV yako ya kazi ya baadaye.
Sio tu Instagram, ni mitandao yote ya kijamii, yani iwe Facebook,
Kila kitu, yeah. Inakupa kazi baadaye, ujue mtu wewe umeenda sema kwamba kazi, unataka kujua wewe historia yako ikoje, ulikuwa unatumia vipi, upo wewe na connection yako, yani kupitia mtandao wa kijamii, umeona eh? Yeah.
Na ujumbe mkubwa hapo ni kwamba vitu ambavyo tunaviweka kule huwa havifutiki. Lakini tusipige story sana hapo kwa sababu Jembe ameshagusia vitu vingi. Kikubwa zaidi tukawasikilize wadogo zetu ambao wapo mashuleni kupitia Fema Club.
Sikiliza Fema Radio Show.
Kwa Juhudi Secondary School tumekutana na wanafunzi wa Fema Club, yani Juhudi Fema Club. Tumeambiwa wako wengi sana.
Yeah, madarasa matatu yanajaa na kupitiliza kabisa.
Si tukaomba wachache tukutane nao tupige nao story kama tunavyofanya kwenye Fema Club nyingine. Na jamaa wako vizuri, jamaa wako na mambo mengi sana. Watashare na sisi. Karibuni sana. Poa, tunaanza na madam mwenyekiti mkuu. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Buno Misoro Kiuna, nasoma kidato cha 6 HG.
Okay.
Juhudi Fema Club ni tunajishughulisha na vitu vingi. Tuna mradi wa miti, tumepanda miti kwa ajili ya mbao na kimvuli.
Asante.
Pia tuna mradi wa panya ambao tayari ushaanzishwa. Pia tupo katika process za kuanzisha mradi wa wanaita cha kunini cha kuchomea takataka, incinerator.
Incinerators.
Alafu pia tuna mambo mengi, tuna vipaji, kuna waimbaji, kuna wacheza kwaya, kuna waigizaji, kuna wapambaji, kuna wapishi. Tuna mambo mengi, yani mengi mengi mengi.
Yeah, asante.
Yani ikija Juhudi, chochote ambacho unakitaka, hatuna shida kwenda kuazima kwa fulani, hatuna shida kwenda kumtafuta mtu fulani aje atufanyie.
Kipo.
Ni tumaliza sisi kama timu ya Juhudi Fema.
Fanya kakuaje?
Kwenye mradi wa panya tulijenga banda tukishirikiana na mwalimu wetu mkuu ambaye yani katuacha juzi Sadeo. Tukawa tumejenga banda la panya. Lipo hapo nyuma, mwalimu mkuu akatutafutia panya, wakawepo. Waga ni wanauzwa hivyo kwenye mahospitali. Hapo kuna chuo cha Kampala. Wanakujaga tu wananunua hapa kwenye shule, labu za shule, hawaende kununua panya nje, na wananunua hapa shule. Panya anatumika kama kufanya experiment hivyo.
Alafu ina maana
Ndio wale kwa kizungu wanaita specimen.
kwenye mnawafuga.
Panya tunauza mpaka 10,000.
Kwa mnawafuga maana mnawalisha, mnawanywesha, wapate sio wapate kuishi maana
Mikate mikate hivyo. Alafu pia tuna mradi wa kababu. Kababu na kashata ambazo ni tunauza shuleni hapa hapa kwa wanafunzi, tunatengeneza wenyewe, tunauza 100, 200.
Sasa kuna mtu mwenye kipaji hapa miongoni mwa, yani sisi tulikutana hapa, mwenye huyu mmoja anayehusika kwenye mapambo au chochote.
au mwenye kipaji kuimba.
Ya, mmoja anasema kwenye mapambo ni mimi hapa.
Oh.
Ndio mwenyekiti mkuu wa mambo ya masuala ya mapambo na decoration.
Ndio maana kaanzia hapo.
Ndio maana nimeanzia hapo kwa sababu muhusika mwenyewe ndo mimi wa mambo ya decoration hayo.
Okay.
Ya.
Tuambie unaitwa nani, jina lako kamili, alafu una nini?
Kwa majina anaitwa Glory Elbariki, nasoma form 6 HGK. Ni member wa Fema Club. Mimi nani na vitu vingi ambavyo nafanya. Na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kutunga pia nyimbo, kutunga mashairi, pamoja na vitu vingine natengeneza, mfano culture, hereni. Pia ni msusi mzuri wa nywele kwa baadhi ya mitindo, japo sio vyote. Designer wa mavazi, model, mambo hayo, yani niko vizuri.
Bwana. Sasa kuna mtu ambaye anahusika na mitonyo pesa. Hapa kuna miradi kibao, sijui panya, sijui mama njegere.
Yeah.
Nini zile zinaitwa kababu, sijui futa, sijui mambo kibao.
Ndio.
Tuambie jina lako, afu tuambie kuhusu masuala ya pesa. Tunawekaje mambo sawa?
Sawa sawa. Kwa jina mimi naitwa Musa Obedi, ni form 6 HGK, niko Fema Club. Kwa upande wangu mimi ni kiongozi wa, nazungumzia masuala ya pesa, kuhifadhi pesa, lakini mimi ni kama tu kwa upande wa advance, kutokana na sasa hivi tupo katika shughuli nyingi, kwa muda kidogo nimwachia treasurer mwenzangu wa upande wa O level aendelee na michakato hiyo, lakini katika masuala ya mitonyo yote iko sawa.
Ndio.
Iko sawa na tunaingiza pesa tu ya kutosha na tunaendeleza miradi. Ndio maana unavyoona mwanzo tukuanza miradi yote kwa pamoja. Tulianza na mradi mmoja mmoja, then tunavyopata tunatenga faida, tunafanya mradi mwingine hivyo hivyo.
Safi bro. Jina naitwa Vincent Valentino Chikwindo.
Hapana.
Kwa maarufu sana. Kwa maarufu sana unaweza kunipata kwa jina la Viva. Ni mwanafunzi hapa Juhudi Sekondari, kidato cha 6 HGK. Kwa mimi hapo ukizungumzia kwa upande wangu, nipo pamoja na kiongozi pale katika swala la kuburudisha, yani hakikisha kwamba katika sherehe mbalimbali, yani katika graduation tunaalikwa, harusi, hata kama kuna harusi tunakuja tunafanya show pale kabambe, harusi inakuwa haichoshi kabisa, yani na inavutia kabisa. Ya, tuna kitu kabambe kabisa ambacho sidhani kama ushawahi kukisikia kama makaratasi.
Hiyo sijasikia, wote hamjataja jamani.
Yani haya yote
Kwa nini? Mhusika.
hayo yote yanapatikana Juhudi Fema Club. Mkaa makaratasi, tunatengeneza mkaa. Yani tunachukua makaratasi tunayakusanya, tunayaloweka, baada ya muda tunafinyanga vizuri kabisa kwa mfano wa ngumi. Sasa yanakauka na yanakaa jikoni, yanapika kabisa, yani huwezi amini.
No?
Yes, na harage linaiva.
Hadi kande zinaiva?
Napikie.
Na una moshi.
Yaani ule moshi hapana. Hakuna. Hiyo ndio Juhudi bwana.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Kumbushe tu tunapatikana kupitia Boresha Radio, radio mtandaoni, pamoja na YouTube pia kwenye Femina Hip, Instagram, Facebook, Twitter pia ni Femina Hip. Lakini pia usahau namba zetu za simu ambazo ni 0753 003 001. Ukifanya hivyo una maoni utakuwa umetupata kwa ufasaha kabisa. Ulikuwa na mimi IK the host pamoja na mshikaji wangu hapa Isa. So tukutane kipindi kijacho.